Karibu, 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 karibu. Karibu hapa binti yangu. Kaa, usiogope. Kaa. Hapo umefika sehemu salama. Shida zako zote zitaisha ukiwa hapa. Haya, nakusikiliza.
Mganga.
Naam.
Mimi nimekuja na shida yangu. Shida yenyewe nataka mwanaume mwenye hela.
Na.
Mwanaume mwenye sio sponsor, yani sitaki mwanaume sponsor, nataka mwanaume mwenye hela.
Mwenye hela. Mwenye hela.
Ehe. Umeona eh? Kwa sababu kila ninapojitahidi kutafuta mwanaume napata viswaswadu. Sasa mara hii nimekuja kwako nifanyie maajabu nipate mwanaume mwenye hela. Yaani chochote ninachokitaka basi anitimizie.
Jamani, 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 hapa umefika kwa uzuri ulionao, mwanaume mwenye pesa umepata. Subiri nasikiza maelezo kutoka kwa wakuu. Sasa binti yangu, kiukweli kuna kazi, lakini kwangu ni ndogo, taifanya kuwa ndogo zaidi. Ila kuna vitu nataka nikuambie kwanza. Kuna kitu nataka nikupatie, baada ya hapo utatoka nje, afu mimi nibaki naongea na wakuu, jibu itakuwa imeshapatikana. Nikija kuita tu jibu imeshapatikana. Sawa? Haya, naomba unisubiri hapo.
Asante mganga.
Kuna mti mmoja hivi unaona huu mti? Haka kajani haka. Hii ni nini? Huu ni
Oh, mwiba huu.
mwiba. Sasa huu kazi yake utakuja ujue hapo baadaye, sasa hivi huwezi ukaifahamu hata nikikuelezea. Yaani huu mwiba. Sasa wakati naongea na wakuu, chukua huu mti ukumbatie, alafu takuita baadaye uje. Pita ukae huku.
Sasa huu si una miba lakini.
Kwani mimi nimeushika nilikuwa natumia ni simu mkono? Ukumbatie hivi. Wewe unataka umpate mume mwenye pesa. Haya, fanya ninavyokuambia mimi. Chapu chapu, inuka inuka inuka. Wakuu wakuu wakuu. Sasa tunamsaidiaje?
Hodi bwana mganga.
Ah, karibu karibu kijana wangu, karibu. Karibu. Karibu kae, usiogope.
Asante sana sana.
Usiogope. Hey, kaa hapa, kaa. Kaa, kaa na viatu vyako tu kaa.
Na usoka na viatu.
Haya, kaa tu na viatu sijali. Nakusikiza kijana wangu.
Bwana mganga, kwanza heshima kwako.
Naam. Asante, asante, asante. Karibu sana, usijali.
Ndugu yangu, nimetoka mbali sana mpaka kufika hapa.
Ndio.
Na kufika hapa nimefika kwa maelekezo ya watu.
Ndio. Ah, mimi najulikana. Yaani ukifika tu ukiuliza mganga, yaani unajua kuna jina fulani wanaita mtaalamu. Sasa mimi najulikana kwa jina la mtaalamu. Hivyo hivyo basi unakuwa umenipata.
Sasa bwana mganga,
Ndio.
mimi naitwa Bwana Mapembe.
Umefika bwana Mapembe.
Nimefika hapa ndugu yangu, nina shida na naomba unisaidie.
Ndio. Na mimi niko hapa kwa sababu ya watu wenye shida kama wewe.
Sawa. Bwana,
Kaa vizuri.
bwana, mimi shida yangu mganga, mimi kama pesa ninazo, hata hapa ninapokuambia nimekuja na pesa mganga, mimi kama nyumba ninazo, kama gari, magari nabadilisha kama ninavyobadilisha nguo,
Ndio. Ndio. No. Ndio muonekano wako unaonekana tu na vitu hivyo vyote ulivyo.
ila bwana mganga, naomba unisaidie kitu hiki,
Kimoja.
naomba unisaidie nipate mwanamke ambaye ametulia. Hilo tu mganga, hilo tu.
Mwanamke ambaye ametulia tu. Wow, umepata. Umepata. Mwanamke ambaye ametulia. Umepata. Sasa subiri kwanza hapa. Nisikilize. We binti. Binti.
Ah, mganga.
Njoo, njoo, njoo.
Sasa bwana Mapembe. Sasa binti, wewe sikuwa unataka mume mwenye pesa, basi mume amepatikana. Bwana Pembe, Mapembe ya Mapembe, sijakosea.
Ni kweli mganga.
Sawa sawa. Sasa wewe ulikuwa unahitaji mke mtulivu kwa sababu pesa zipo.
Ndio. Ndio.
Mke umepata.
Yuko wapi?
Mke si huyu hapa, nimekupatia mke. Mke mtulivu.
Mganga nisikilize, mganga sikilize. Chonde chonde chonde. Mimi ni kweli nilikuwa nataka mwanamke, lakini sitaki mwanamke anayekuja kwa waganga.
Kaa basi. Sasa wewe shida yako ni ulikuwa unataka mke mtulivu, ndio mke mtulivu.
Sawa ni kweli, lakini nilikuwa sitaki mke anataka kwa waganga kama huyu, sitaki.
Ah.
Bwana mganga.
Sikia wewe bwana Pembe, Mapembe. Yaani ndege wafananao ndio warukao pamoja.